Naam, tuelekee kaunti ya Tana River. Kwa muda mrefu wakazi na wafanyabiashara katika eneo la kaskazini mashariki ya Tana River wamekuwa wakikumbwa na changamoto kubwa za usafiri wakati wa msimu wa mvua. Mafuriko yamekuwa yakitatiza barabara na kuathiri usafiri huku magari yakikwama na biashara kusimama. Hata hivyo, ujenzi wa daraja jipya umeleta matumaini mapya kwa wakazi ambao sasa wanatarajiwa usafiri kuwa na uhakika, huku pia mvua ya El Nino zikitarajiwa kuanza mwezi ujao. Wakazi wanasema ujenzi huo unaendelea vyema na tayari wameanza kuona mabadiliko katika eneo hilo. Wanatarajia kwamba daraja hilo litasaidia kuzuia changamoto za usafiri ambazo zimekuwa zikishuhudiwa wakati wa mvua, wakati maji yanapofurika na kutatiza barabara. Watumizi wa barabara hiyo wanasema kwamba kivukio hicho kitapunguza msongamano wa magari na kuimarisha usalama wa wasafiri wanaotumia njia hiyo. Kwa wakazi na wafanyabiashara, kukamilika kwa mradi huo kunatarajiwa pia kufungua fursa zaidi za kibiashara.
North Eastern Region tunafanya biashara ya kawaida na itatufaa kawaida.
Na congratulate hao watu wa China, especially kazi yao every day ukikuja unaona kuna progress, kuna kazi inaendelea. So like ile kitu tulikuwa tunaona wakati ile barabara ilikatika yenye gari ilikuwa haiwezi kupita pande ile, saa hii iko very different. Hata saa hii mvua ikikuja kama ina ile, hatuwezi ona ile kitu yenye tuliona saa ile.
Tunashukuru sana kwa barabara mpya ambayo, bridge mpya ambayo tunajengewa, juu tulikuwa tunasumbuka sana wakati wa kuvuka, magari imejazana, hakuna masaa ya kupita, alafu hiyo bridge mzee inatingika. Sasa tunashukuru sana juu hata El Nino ikikuja hatutakuwa na shida.
Tunashukuru kwa sababu tunaona biashara itarudi sasa na mambo itaendelea kuwa sawa. Pia hata wakati wa mvua itakaporudi hatutakuwa na shida kwa sababu barabara yetu itakuwa iko sawa na tutakuwa tunapita vizuri.
Zaidi ya wanafunzi